Ival, hujambo na karibu. Familia moja kutoka eneo la Mamboleo, kaunti ndogo ya Emurua Dikirr, imejawa na majonzi ya kutoweza kuchukua mwili wa mwanao kutoka hifadhi moja ya maiti kufuatia gharama kubwa ya hospitali. Mwenda zake alilazwa kwenye hospitali ya Top Hill mjini Eldoret miezi 3 iliyopita baada ya misururu ya matibabu bila mafanikio kwenye hospitali tofauti. Familia sasa ikiomba msaada wa aina yoyote ili waweze kumzika mpendwa wao.
Sisi iko hapa kwa mlilio. Milioni hiyo si, hata sisi bado sikia hiyo milioni natakiwa. Nilikuwa sinataka hii mtoto alafu kuja fanya kitu kwa hii boma. Sasa anahaka. Nakuja tu kulia. Hiyo milioni watu sikia. Hata sisi hakuna hata akili sijui sisi nafanya nini. Utasaidie umwambie hata president kusaidia sisi. Sijui sisi nafanya nini.
Wakati mwili tumeelezwa haitatoka bila hiyo kulipa hiyo 5.7, wakatueleza chenye inahitaji ni 3 million. Kwa hiyo 3 million ni kazi ngumu kwetu.
Na kile mama alikuwa nacho, alikuwa amejaribu kusomesha huyu mwanafunzi. Alisomesha huyu mwanafunzi vile tu amemaliza university akaanza kuwa na hii shida. Na tunaelewa sana kuhusu huyu mama kwa sababu ni mjane. Alisimama, alisomesha huyu kile chochote alikuwa nacho alikuwa amekiuza. Hata shamba kidogo alikuwa nacho alikuwa ameuza ili aweze kusomesha huyu mtoto.
Na mtazamaji, turejee hapa jijini.